Tunafurahi leo, tunachinja, watakula maandazi, tuna chapati yetu original, maandazi tu na kocha yao ya chipsi chipsi.
Masai tunachinja. Hawa watoto ni wachezaji wa Simba, mandazi tu. Kombe lao ni ila hapa tu, ni ila hapa. Masai, hii ndio Yanga.
Ni hii ndio Yanga original hatari.
Hii ndio Yanga ya JSM ya engineer. Timu yoyote itojitokeza inafungwa.
Na
Nikuulize swali Masai, kuliko kuvaa jezi ya Simba na kutembea uchi bora kipi?
Bora kutembea Uchina.
Sasa je, huyu jamaa kawaida.
Eti
Wanataka kuniambia kutembea uchi ni bora kuliko kuvaa jezi ya Simba.
Ndiyo mwandishi wa habari, huo ni kweli, bora nikavae kijora kuliko kuvaa jezi ya Simba.
ni bora kutembea Uchina. Sasa je, na vijora ndio inauzwa pale kwenye ile jengo yao.
Sunderland kawaibia.
Wanasema kwamba jezi ya Simba ya mwaka huu ina quality sana kuliko jezi ya Yanga.
Ni lazima waseme hivyo.
No, hayo ni maneno. Hayo ni maneno. Mwaka jana sawa. Hii jezi ya sasa hivi hata wakitupa siyokoti. Yaani naifananisha na dekio wanaodidekia mabeki tatu. Jezi, aisee, huyu jamaa kawaibia wachezaji wa Simba aisee.
Na wenyewe ndio wanausaka nguo ya 3,000.
Na, sasa Masai, Mungu akikwambia unataka kitu gani kuhusu Simba utaiombea nini Simba?
Yanga haiuzi nguo ya 3,000 hata siku moja. Nitaiombea njaa.
Naomba washabiki wa Simba wote wawe vocha za Airtel, alafu sisi tuwaweke kwenye simu tuwaposti. Yaani washabiki wa Simba wote wawe milikimu, siipendi Simba. Hili ndio kombe lao. Emediali, njooni makaburi ya watoto wakachukua kombe lao chapati.
Chapati ni chapati, chapati.
Sisi tunainua kombe.
Chapati na maandazi.
Simba wanasema tabu iko pale pale. Jose Miquissone karudi.
Na zetu
Mama, ngoja nikwambie kitu. Mwanamke kaachwa, alikuwa hajui kupika, hajui kuosha vyombo. Na kuulizeni swali. Samatta alikuwa anacheza wapi? Si Simba alivyoenda salienda moja kwa moja. Na maana aliyorudi karudi kwa kubovu, alichukua mbovu, karudi kwenye ubovu. Miquissone hauna lolote.
amekwisha.
Miquissone amerudi kwenye ubovu. Simba itakutia kwenye sanda. Washabiki wa Simba wote mnaonisikia kwenye vyombo vya habari, ni bora mkafurahie vichekesho, mkasikiliza nyimbo za Diamond. Tatizo kwetu Mbagala, Mbagala, kuliko kufurahia Simba.
Unaona kazi.
Simba itawaua kwa muda. Piga kelele wana Simba.
Weya, piga kelele huko, piga kelele bora mninyamaza.
Oyo!
Sasa niseme hivi, Miskoni ameenda amerudi. Miskoni ameenda amefanyaje?
Amerudi.
Amerudi. Na sisi tulikuwa na Kisinda. Kisinda ameenda kwa bei kubwa, amerudi kuliko Chama. Na Kisinda amerudi na leo Kisinda tunaye hatuna. Si hatuna.
Hatuna.
Hatuna kwa sababu gani? Mbovu. Mbovu. Na sasa wenyewe wanang'ang'ania mbovu. Tutaona. Kukirudisha mwanamke kwa mara nyingine ikirudi atakuwekea sumu kwenye chakula utakufa. Koma.
Wanasema Yanga bila Mayele hawawezi kutoboa.
Ani ano, kwanza watu wajue kuwa
Hawawezi kutetema kabisa.
Na ni mwezi ya sita kuna baridi tena hii.
neno Yanga, neno Yanga kama unavyoona neno Tanzania. Ukisha hata achukuliwa mtu yoyote avishe jezi ya Yanga, lile neno Yanga linamkuza. Mayele alikuja mbovu, huo ni ukweli. Alikuja yuko kawaida. Kakutana na Nabi, kakutana na injinia, wamemfundisha kajua pira. Lakini tuna faida, tumemuuza bizi. Mayele hataondoke. Vitoto hivi weko Yanga. Yanga ni hatari, lile neno Yanga. Kwanza Mwenyezi Mungu juzi kaniotesha, Yanga atakuwa bingwa mpaka Maizumu afikishe miaka 70 ndio Simba atampa. Maizumu ana miaka mingapi? 9, mpaka afikishe miaka 84 ndio Simba atachukua ubingwa.
Sio leo, sio leo, sio leo.
So leo wala sio kesho. Na waambieni washabiki wa Simba, bora mkaenda kwenye mabao wawakatie viuno mfurahi huku, sio huku. Simba itawaua.
Ndio kabisa.
Simba mbovu.
Wanasema eti Yanga Day imefunikwa na kibegi tu.
No, Yanga dai iko vizuri.
Kibegi.
Watu wamejaa. Nani kama kwambia kibegi? Hao ni maneno ya ukosaji.
Kibegi.
Kwanza siku ya leo ndio siku ya Kristo alifufuka. Ndio siku ya leo watu wanaoana. Ndio siku leo watu wanaokota hela. Ndio siku watu wanasameheana. Ni siku nzuri.
Vunja Bei anauza jezi leo.
Ila siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 ni siku watu wanaenda kuua.
Vunja Bei anauza jezi leo.
Ndio siku ya watu wanauana, ndio siku ya kuachana, siku mbaya mbaya mbaya.
Vunja Bei anauza jezi leo.
Unaona? Sasa huyu Vunja Bei, mimi nataka niseme ukweli. Nataka ukweli. Mo Dewji. Mo Dewji utafilisika. Mo Dewji huyu yani hawa watakuwa hauna wachezaji.
Afanye kazi nyingine tu.
Narudieni tena, ni bora wale mateja wanaokota makopo wakivaa jezi wakaa 11 wakaingia uwanjani. Simba akaingia na kikosi chake, wanafungwa. Simba anafungwa.
Turudi kwenye usajili. Mwaka huu Simba kasajili sana sana sana.
Simba kasajili ndio. Kuna vitu hivi vitatu. Simba kama amesajili, tukiona mchezaji anaofanya vizuri Simba nje ya uwanja kuna dawa za mitishamba zitafanya kazi. Ndio mimi hapa.
Sawa kabisa.
Wakicheza vizuri Simba nje ya uwanja ndo mimi. Lakini na uhakika ukiona Simba analeta mchezaji ana nini? Haya, Simba kashaleta mchezaji gani kwa bilioni 2, bilioni 3?
Hakuna.
Hana. Hata kandondo kapu mtaani Simba anafungwa, hata wanafunzi wanamfunga.
Hakuna.
Mo tafilisika.
Hakuna.
Mo mwenyewe haya. Unamjua Diamond Platnumz kahamia wapi? Kaona oko Mr.
Yanga.
Pressure. Kaja Yanga. Bado nagangania kule, nagangania kiganganizi. Njooni kwenyewe kule.
Yanga Afrika, da Yanga Afrika timu kubwa. Naongeeni la mwisho afu namaliza. Unaweza
Kabla hujamaliza kwanza, watu wanasema mmemleta Skudu. Wanasema Skudu mzee sana, ni mzee, ni mzee, ni mzee.
No, sikia nikwambie, yule ana miaka 19. Sio mkubwa, anasema sio 32.
Hata sasa
Ana miaka 19, sio mkubwa. Huo ni wivu wa wakosoaji.
Hao wanapita wale.
Ni wivu wa wakosoaji. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nawaambieni wana Yanga wote mnaonisikia. Najua unaweza ukawa na mpenzi wako lakini mwaka mmoja atakuuzi. Ila Yanga miaka mitatu shakuuzi. Yanga haijawauzi wana Yanga. Kwa hiyo Yanga ni bora kuliko kila kitu.
Acha twende habari.
Ndugu waandishi wa habari, Yanga raha. Yanga iko vizuri. Yanga iko poa. Ndugu yangu, lazima tuote mindevu.
Sisi achana
Lazima tuote mindevu. Unaona nilivyonenepa hivi? Ubingwa wa Yanga. Yanga vizuri. Tukimwangalia injinia, ndani ya mwili wa injinia hakuna madawa ya kulevya, hakuna sigara, hakuna moshi, ana ile minyama ya Mungu kabisa. Akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba.
duniani hapa.
Turudi hapo kwenye usajili. Watu wanasema oh, Mayele wameshindwa kumlipa. Mmemleta Skudu, mnamlipa milioni 3 kwa mwezi.
No, sio hivyo. Skudu analipa milioni 40. Sio kama nielewa, Mayele baada ya kuweka mezani B2 tukaona amewekeza mwaka huu tukamuuza. Lakini anaochezesha Yanga ni injinia. Injinia ndo ana akili, injinia kama Mungu kampa uono kwamba huyu ukimleta hapa atafanya kazi. Sisi kwa tunaona Mayele kaja kuboronga. Sio kama nisoma. Kwa hiyo injinia akili zake ziko sawa na Mungu kampa uone kama mkwani Musa. Au janina, ndugu mwandishi wa habari. Kwa kifupi, Yanga tutanenepa, Yanga ni nzuri mpaka miaka 30 ijayo, Mungu ndio anaweza akatunyima ubingwa. Simba kama Simba wana miaka hizi wanaumia, hawajapata ubingwa, hawajapata chochote. Ni bora, ndio maana kawaletea chapati, ndo kombe lao.
Neno lolote kwa viongozi wa Yanga kwa kazi wanaoifanya.
Viongozi wa Yanga, naombeni kama mna dhambi mimi nichukue nichomwe moto. Mungu awape miaka 100, mzidi kuwa hivyo hivyo, mtufurahishe nyoyo zetu. Pesa tutawapa, tutakata kadi, tutazidi kuipenda Yanga, zidi kutufurahisha Engineer GSM Ali Kamwe baba.
Neno lolote kwa mashabiki wenzio.
Washabiki wa Simba wasajili. Washabiki wa Simba ni bora waende zaidi wakakatwa vidole, waje wakasajili wachezaji. Mimi ili Simba afanye vizuri, nimsikie Adebayo kaja hapa, nimsikie Neymar kaja hapa, ndio Simba ataniogopesha. Lakini sio hivi vidogo vidinga vitoto vitoto wanavileta hapa eti wanatutambia. Ahmed Ally anawapa moyo. Simba sio timu, hata Kandondo Cup wanamuweka.
Hii ndio medali yao.
Diamond Platnumz huyo, Diamond huyo atakuwa Diamond huyo.
Ah, sio.
Nashukuru sana. Diamond Platnumz huyo, Diamond huyo atakuwa Diamond huyo.
Ah, sio.
Nashukuru sana. Sana.